Nianze kwa kutoa pongezi kwa yeyote ambaye amefika somo hili. Somo ni nini? Tumefika katika ulimwengu wa database, kucheza na data za user kwa lengo la kusave au kutengeneza application kubwa ambazo zitakuwa zina uwezo wa kucheza na data kubwa. Kuna application kama fingerprint. Program ya fingerprint inahitaji huwe na database kubwa. Upo eh? Tunaelekea ukingoni kwenye ulimwengu wa coding. Tukitoka kwenye database tuna CSS, tukitoka kwenye CSS tutakuja kwenye JavaScript, kisha tuitafute PHP, kisha tuangalie baadhi ya miradi mikubwa. Tukitoka hapo tuelekee kwenye upande wa kucheza na simu, tumalize mchezo wa kucontrol IT, tuingie kwenye black screen kama unavyoiona hapa mbele. Black screen tunakusudia ulimwengu mwingine kabisa ambao ni wa power. Hatuko huko kwa sasa hivi, njoo tuende kwenye somo la leo. Nini tunasoma? Database ndio nini? Umetengeneza program kwa Python, umejifunza Python au C, umetengeneza program. Unaonaje kama program yako inalenga kusave data za mashirika mbalimbali? Utazisave wapi? Tumesoma kuna Notepad, kuna CSV, kuna Excel unaweza kutumia kusave data, lakini mifumo hiyo iko chini kidogo ukilinganisha na mfumo kamili wa database. Kwa nini? Swali hilo linatupeleka kwenye aina za database. Database kwanza, database ni nini? Database ni sehemu ambayo unahifadhia data zako au data za user. Ndio nini? Kama tulivyosema, umeandaa application inachukua data, labda kwa mfano umetengeneza program ya fingerprint. Mtu anapopiga fingerprint inatakiwa imsajili jina lake na amepiga fingerprint saa ngapi na mara ya mwisho kupiga ni mara siku gani. Data hizo utazisave wapi unafikiri? Katika programu yetu ya mwisho hii ni NKAI na ina uwezo, inafanya nini? Ina uwezo wa kuchukua maneno kutoka kwenye sauti au video. Yaani kwa mfano mimi hapa hii video kama itakuwa umedownload, unataka haya maneno ambayo mimi nimeyazungumza uyaandike sehemu. Hii program ina uwezo wa kuandikia maneno hayo yote kama unavyoona hapa. Utakopi mwisho, utapaste unapohitaji. Lakini pia hii program baadaye au toleo la mwisho la hivi karibuni tumeweka mkanda wa live, kwa maana una ruhusu live, unazungumza, program inakuandikia. Umeipenda, ongea na mwalimu au wasiliana na sisi. Unataka kujua zaidi inafanya kazi gani? Tazama video hapo. Angalia, hii program ina sehemu ambayo tunakusajili ili ijiandike NK Pro, kwa sababu kuna toleo la bure utakuta imeandikwa NKAI, lakini ukilipia itaandikwa NK Pro. Password tumeisave wapi? Program inakumbuka vipi password? Maana yake tumeweka mfumo wa database. Hii ndio maana database ni kuweka sehemu ambayo utasave data ambazo zinahitajika kutumika masiku kadhaa yajayo au siku za usoni. Yaani program yako nataka iwe na uwezo wa kukumbuka au kuwa na uwezo wa kusave kumbukumbu. Hapo utatumia kitu kinaitwa database. Kama ilivyo ukisema data maana yake ni database, maana yake ni kambi. Kwa database maana yake ni kambi ya kuhifadhia data. Kiswahili wanaita tanzu data, kitu kama hicho. Sasa database ziko aina mbili. Ziko aina hizo mbili. Kuna database inaitwa flat file database ambayo ni kuhifadhi data za user katika faili moja. Kwa mfano tumechukua kuna Notepad, kuna Microsoft Word, kuna Excel, kuna sijui app, kuna Google Sheet. Hizi sehemu zote tuna CSV, tumeisoma somo la hivi karibuni tulisoma CSV, si ndio? Kusave data kwenye CSV. Zile zote zinahesabika ni database, lakini aina yake inaitwa ni flat file database. Upo? Ile ni moja ya aina, ni mzuri lakini ina kasoro moja. Kasoro yake iko vipi? Hauwezi ukaunganisha database zaidi ya moja. Yaani huwezi ukaunganisha faili zaidi ya moja, mzunguko ni mrefu. Hapa wakaja na suluhisho, wakaja na kitu kinaitwa relational database, na ndio ambayo msafara huu umeanza. Ipoje? Ni database ambayo ina uwezo wa kuunganisha zaidi ya kampuni kwa wakati mmoja, au zaidi ya vitengo kwa wakati mmoja, au zaidi ya mafaili ya data kwa wakati mmoja. Ndio nini? Okay, tufanye una kampuni ya mauzo. Katika kampuni ya mauzo kuna kitengo cha bidhaa, kuna kitengo cha delivery, kuna kitengo cha customer care, huduma kwa wateja, na kuna kitengo cha store, kusave au kujua bidhaa ipo au haipo. Hivi vitengo vinne vyote vinahitajika kuwasiliana. Kivipi? Delivery atahitaji apate data za user, kwa customer care lazima ashughulike kutoa data za user. Kwa database ya customer care inatakiwa iunganishwe na database ya delivery ili delivery ajue huyu mteja kwanza anahitaji bidhaa gani na yuko wapi. Lakini pia unaweza kuweka kitengo cha order mbalimbali, kupokea order. Pia delivery anahitaji kujua order inapowekwa ili aweze kumfuatilia huyo user ambaye ameweka order ili ampigie simu. Hivyo ni vitengo vingapi vinatofautiana katika kampuni, lakini vinatakiwa viunganishwe katika database moja au database zake ziunganike ili program iwe full. Mtu anaposhika delivery anapata data zote ambazo yeye anazihitaji. Kuandaa database kama hii ambayo inaunganisha mifumo mbalimbali au vitengo mbalimbali katika kampuni moja au kampuni tofauti, hapa tunatumia kitu kinaitwa relational database, na inakuwa ni kubwa zaidi kuliko nini, database za flat file database za Notepad au CSV. Tumetoka hapo. Pia kuna kitu kingine muhimu ambacho unatakiwa kukijua. Katika relational database kuna program mbalimbali ambazo zimetengenezwa zinahusu upande huu. Katika hizo program kuna program inaitwa MySQL, watu wengi wanaijua of course, au MySQL. Hiyo ni program ambayo inatumika katika kuhifadhia data mbalimbali, tunaita ni program ya database. Katika mfano wake kuna program inaitwa Oracle, pia na yenyewe ni program. Hata Microsoft Access ni program pia ambayo inafanya kazi kwenye upande wa database. Hizo program kila moja ina mfumo wake, na pia kuna program inaitwa SQLite, pia na yenyewe ni program ambayo unaweza ukaitumia kwenye upande wa nini, kuhifadhia database. Pia kuna PostgreSQL na yenyewe ni program ambayo unaweza ukaitumia kwenye upande wa database au kuandaa mifumo ya database. Take care. Hizi tunaziita ni program. Hizi nini? Ni program zimetengenezwa kwa lengo la kuhifadhi au kuweka mifumo ya database kwenye server au kwenye sehemu mbalimbali ambayo mwenyewe unahitaji. Katika hizo mifumo, katika hizo kuna program ambazo zinalipiwa na kuna program za bure. Tunapozungumzia kulipiwa, kama mfano Microsoft Access kikawaida inalipiwa, usione wewe umeweka sijui crack umefanya nini, unaitumia unaona ni bure. No, Microsoft Office ni program ambayo inalipiwa, inauzwa madukani. Kwa Access ni moja ya program hizo. Lakini kuna kitu muhimu ambacho wewe kama programmer unatakiwa ukijue. Hiyo MySQL, kuna Oracle, sijui Microsoft Access, zote hizo zimetumia lugha moja ambayo imetumika kwenye kuandaa mifumo hiyo ya database. Hiyo lugha inaitwa SQL au SQL. SQL ni lugha ambayo tunaitumia kwenye kuandika mifumo ya database. Hata Access imetumia hiyo lugha kwenye kuendesha mifumo au kutengeneza mifumo tunaita ya query, ambayo ndio mifumo ya database. Okay. Sisi kama NK tunasoma nini? Kikawaida NK tunasoma misingi. Kwa sisi tutajifunza lugha ya SQL ili tu control database kutokea shinani. Kwa sisi tutasoma kutokea scratch. Upo? Kwa sisi tutasoma kitu kinaitwa SQL au tutaisoma lugha ya query ambayo ni SQL. SQL ukiandika hapa kwenye Google utakuta amekwambia ni Structured Query Language. Maana yake ni lugha ambayo inatengeneza mifumo ya query au inatengeneza mifumo ya database, na ndio lugha ambayo imetumika na program zote ambazo zinahusu masuala ya database kuanzia MySQL mpaka Microsoft Access. Tunapozungumzia relational database tunaita RDBMS, ndio jina lake ufupi, ambapo wanakusudia ni Relational Database Management System. Kwa ukitaka kutengeneza mifumo ya database tutatumia nini? Hii Structured Query Language au kiufupi SQL, na sisi tutasoma hiyo lugha ili tuchukue kutokea wapi? From scratch. Okay, nini chingine? Nini kinahitajika ili kusoma lugha ya SQL au inayotumika kwenye upande wa database? Utahitaji kupata program ambazo zina uwezo wa kutambua hizo lugha. Katika hizo program kuna MySQL, kuna Oracle pia inaweza kutumika kwenye upande huo upo, kuna SQLite unaweza kuitumia, ila sisi tutatumia SQLite kwa sababu ukishusha Python, SQLite inashuka ndani ya Python imewekwa. Upo, kuanzia version ya 3 kwenda mbele SQLite inakuwa ipo ndani. Swali hapa nitaulizwa ni moja, kwa nini hatuchukui MySQL ambayo ndio imeenea duniani kote? Kwa sababu MySQL ni nzito na inahitaji vitu kibao kuvishusha katika kompyuta ili ifanye kazi. Itatuchukulia muda. Sijui kuandaa mfumo wa server vikorokoro kibao. Sisi hatuhitaji. Tunataka tusome mifumo ya lugha ya database, kitendo ambacho kitatufanya sisi tuwe na uwezo wa kutumia program yote ambayo inahusu database. Upo, tutasoma SQL kwa kupitia program ya SQLite kwa sababu inashuka moja kwa moja na Python kwa watu ambao wanajifunza nini? Python. Okay. Nini chingine? Kama ilivyo kwenye programming language yote, kuna kitu kinaitwa interpreters, ndio tunahitaji tutumie interpreter au tunahitaji tupate terminal au command line ya kuandika kodi zetu. Na katika SQL tunahitaji command line ambayo itatuandikia kodi zetu na kuzirani, ambayo inafahamu nini maana SQL. Hapa tutatumia kitu kinaitwa SQLite 3 ambayo ni command line ya kuandika kodi za SQL au lugha ya database. Take care. Kuna lugha ya database na kuna program ambayo tunaitumia kuandikia hiyo lugha, sio kuandikia, tufanye ku execute, yani kurani hiyo program ya lugha. Kama ilivyo kwenye Python, tumeshusha integrator Python ili kuandika, si ndio? Python ni lugha.
Ama ile integrator yake lengo lake ni nini? Mfano ukishusha PyCharm inafanya kazi gani? Ni program ambayo inakuruhusu kurani zile kodi za Python. Maanake bila ya hiyo program utapata tabu kurani kodi za nini? Za Python. Kuna sisi hivyo hivyo tuna SQL ni lugha ya database, lakini program ambayo inatumika kurani hizo kodi za SQL inaitwa SQLite 3. Upo eh? Ambayo ni pacha ya SQLite, ambayo ni program ambayo ndani yake ina mifumo ya nini? Ya lugha ya SQL au inakuruhusu kuandika SQL. Nini kinahitajika? Kama unatumia Python hauhitajiki kufanya chochote, ila tu kama utaandika kwenye terminal SQLite ukakuta umepata error, tutafanya kitu kimoja. Nini? Tutaenda kudownload. Mimi nitajuaje kama program hii ya SQLite ninayo? Andika SQLite 3 na kusudia SQLite 3 hiyo ambayo inatumika kurun hizo kodi za SQLite. Andika jina la database ambayo unahitaji au andika hivyo hivyo, piga kisha piga enter. Ukiona kuna maelezo yamekuja kama haya, inamaanisha hiyo programu unayo. Upo eh? Lakini kama utaona hayakuja haya maelezo, inamaanisha hiyo program hauna au huna nayo. Kwa unatakiwa ufanyaje? Udownload. Kwa mfano hii hapa sasa hivi haina hiyo kodi. Mimi nitaambia SQLite 3, nikipiga enter atanambia hilo neno SQLite 3 mbona hatulijui? Upo eh? Inamaanisha haikoshuka au haiko kwenye kompyuta yangu. Naipataje? Njoo kwenye browser, andika SQLite 3, andika hivyo hivyo imetosha. Njoo hapa kwenye SQLite download page, shuka chini, tafuta system unayohitaji kifupi. Kwa watu wa Windows tutashuka hapa, tuambia tushushie tools. Kwa nini? Kwa sababu SQLite ipo. Kwa sababu sisi tunataka tu tools zake. Mwambie tools, maana kama umeshusha Python tumesema inashuka ndani ya Python, hiyo lugha ipo ya SQLite. Kwa sisi hapa sasa hivi tunatafuta tu program au interpreter ambayo itakuwa na uwezo wa kurani hii language. Upo eh? Mwambie tudownloadie hii tool, atakushushia ile faili hili. Likiisha mwambie unzip, nili hapa, fungua. Ukiingia ndani utakuta haya mafolder, haya mafaili. Hapa ndo sema kuandika kodi zako. Mimi nitalichukua hili, nitaliweka kwenye desktop. Nitaweka kwenye desktop kwa mfano, nitaliweka hapa, nitaandika database class. Kama hujaelewa comment huko chini tuelewe nini ambacho unaona kizunguzungu, kwa sababu inachanganya kidogo kama hujakuwa makini. Mimi nitapaste hapa ile folder. Kwa nitarani kodi zangu eneo hili. Niachanishe, tuweke vitu vyote sehemu moja. Mimi nitachukua hizi nitaweka hapa, nitaifuta. Kwa hii ndio program ambayo tunaitumia SQLite, ndio tunaitumia, ndio program ambayo tunaitumia kwenye kurun kodi za database au SQL. Kwa unaweza kutumia programu hii, pia unaweza kutumia MySQL kama ushaseti MySQL uhitaji, itumie hiyo, utarun kawaida. Kama una Oracle pia unaweza kutumia Oracle, upo eh? Kwenye Microsoft Access kuna mfumo wake wa kuandaa mpaka uweze kuitumia hizi kodi za SQL pamoja kuwa ziko ndani, upo, kwa sababu Access imeweka mfumo wake tofauti katika upande wa matumizi, sababu kila program katika hizo MySQL, Oracle, sijui SQLite, zote kila moja ina mfumo wake katika upande wa nini, wa interface. Okay. Njoo sitatumia hii kurania kodi kwa sababu nataka tusome kutokea zero. Kwa hapa andika tatumia nini? Tukifanya hivi maana yake nitarani hapa kupitia CMD kawaida. Njoo hapa andike CMD. Itafunguka CMD, maana yake sasa hivi umefungua kwenye nini? Kwenye upande wa hii program. Andika hapa SQLite 3. Ukipiga enter utakuta amekuletea maelekezo haya ikimaanisha kuwa tayari nini imeshuka hii program unayo. Sijui upo. Kutoka hapa mwambie dot quit, dot quit maana yake nikatie hii program, ataikata, yani maana atatoka nje ya hii program. Kwa mpaka hapa program tumeshusha. Katika CMD ukiandika CLS maana yake futa maelezo ambayo mimi nafanyaje nimeandika. Kwa hapa sasa hivi tuko tayari kufanya kazi. Kama unahitaji, kwa watu ambao wamezoea kutumia VS Code, watu ambao wanasoma Python na unataka hii program ifungue kwenye Python, of course utaweka nini path katika this PC. Njoo hapa mwambie properties, nadhani tunajua wewe sasa hivi ni advanced, mwambie advanced setting, system setting, njoo environment kwenye path, paste hii kodi hapa, maana yake ukipaste itakuruhusu kuandika hizi kodi kwenye nini, kwenye VS Code. Sisi tutasoma hapa, tutapitia CMD kawaida ili kila mtu aone kinachoendelea. Somo la mwanzo ni nini? Njoo tuisome syntax ya SQL au lugha ya database. Syntax iko hivi.
Una uwezo wa kuandika kodi za SQL kwa kupitia small letters, herufi ndogo, au capital, herufi kubwa kawaida, ila inashauriwa kama programa utumie herufi kubwa upo, ili kutofautisha kati ya majina ya variable ambayo wewe mwenyewe unayatumia na kodi ambazo zinatumika kwenye database. Hiyo moja, kwa hapo tupo kwenye syntax. Cha pili nini? Katika uandaji wa database kuna maneno matatu au kuna neno hilo nataka ulijue. Kuna kitu kinaitwa CRUD au CRUD, ndio nini? Ni herufi hizo nne, kila moja ina maana yake. Hiyo C ina maana create, yani lugha zote za database au unapozungumzia database, vitu database ili itimie inatakiwa lugha iwe na uwezo wa kufanya vitu hivyo vinne. Kwanza iwe na uwezo wa kucreate, au hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo vinasomwa kwenye database. Kwanza kucreate database, hiyo C maana yake create. Ya pili ni kuread hiyo database, kuisoma, na ya tatu ni kuupdate, kufanya mabadiliko katika database husika, na ya nne kudelete, kuwa na uwezo wa kufuta hiyo database husika. Upo eh? Na SQLite inatuwezesha kufanya kazi zote hizo. Katika upande wa create una kitu kinaitwa create, una kitu kinaitwa insert, pia tunatumia kwenye kutengeneza jedwali. Lakini pia katika upande wa read tuna kitu kinaitwa select. Select maana yake nataka nisome data ambayo ninahitaji. Na katika upande wa update tuna kitu kinaitwa update hivyo hivyo, maana yake ni kuedit data ambayo nilikuwa tayari nishaiandaa kabla. Na katika upande wa D maana yake delete, sikuichukua ya mwisho, D maana yake ni delete, kufuta. Katika upande wa kufuta tuna kitu kinaitwa delete na kuna kitu kinaitwa drop. Katika somo letu hili tutasoma vitu vyote hivyo mpaka tuicontrol. Ukimaliza hizi herufi nne, maana yake umemaliza na umeicontrol database au lugha ya database. Unaweza kutumia mfumo wote ambao unahusu database unaotaka wewe. Njoo tuanze somo la mwanzo, tutaanza kwenye C ambayo ni create. Njoo tu create database ya kwanza, mimi na wewe tuanze msafara. Twende. Okay, tumesema uandishi utatumia herufi kubwa. Kitu cha mwanzo utaandika, utaiita ile program ambayo inafanya kazi ya kurun SQL, kwa utamwambia SQLite, ni SQLite, wanaita SQLite 3. Kitu cha mwanzo utaita hiyo program. Pili utaandika jina la database ambayo unataka kufungua, andika jina lake, kwa mfano wana nk.db, utaweka mwisho wake, mwisho wake ni .db. Kuna misho mingi mwenyewe unachagua, ila wengi wanatumia kwa vile database tunaandika .db kimaanisha ni database. Upo eh? Ukimaliza bonyeza enter, inamaanisha hivi atakufungulia database kwa jina la 1nk. Run. Utakuwa kaandika maelezo sijui nini katika baadhi ya program, utakuuliza swali, mwambie yes au bonyeza y kisha mwambie piga enter, atakufungulia isem. Akifungulia sasa hivi inamaanisha sasa hivi wewe unaelekea au umeshafungua faili, ila kwa vile halina kitu au hakuoneshi kitu. Njoo tutengeneze ndani yake, tuingize ndani yake au tutengeneze sasa mfumo wa data wa kuweka data. Mwingine hajaelewa. Wewe hapa sasa hivi sasa umefungua faili la notepad. Liko empty, halina kitu. Kwa nataka ndani yake sasa tutengeneze, tuingize mfumo wa kuweka data. Kwa maana tutafungua table ndani yake ili tuingize data. Tunafunguaje table? Tumesema tunaanza na C, maana yake ni create. Andika create kwa herufi kubwa. Kisha andika unachokitaka. Nataka ni create nini? Table. Andika table. Kwa sababu database mara nyingi au mara zote ni nini? Ni table of course. Kwa create table kisha andika jina lake. Kwa mfano jina lake ni nini? Mwingine hata atashangaa. Kule juu tumeandika 1nk ni nini? 1nk ni faili kuu. Hapa ndani sasa hivi unatengeneza jedwali ndani ya lile faili. Sasa hilo jedwali lako unataka liitweje? Mimi nataka niliite kwa mfano labda programming. Nataka niwajue watu ambao wanasoma programming, au nitaandika programmers. Programmer kwa mfano. Tengeneza jedwali ambalo litakuwa linahusu au lina save majina ya maprograma wetu wote ambao wako NK. Kisha utafanya nini? Utafungua bano, katika hili bano utaandika hii table. Kwa hapo baada kuandika table utaweka jina. Pili utaandika ndani ya hiyo table kuna column ngapi unazihitaji. Andika vichwa vya habari vya column. Kwa mfano mimi nitahitaji jina la programu husika au mwanafunzi. Kisha utaandika aina yake. Aina yake nini? Hapa ni text. Kuna aina mbalimbali, tutakuja tusome zote of course. Tunaanza na text. Andika mbele yake text kwa herufi kubwa, ikimaanisha hiyo ni kodi ya nini? Ya SQL, ama jina ni variable ambayo umeifungua. Na pili, andika column ya pili. Column ya pili baada ya jina tuna lugha anayoisoma. Kwa nitaambia lugha. Aina yake ni text.
Upo eh? Kwa unaweza kuweka pia mwaka ambao anausoma au tuseme nini, tuite ita class au level, yote sawa, utaweka mwenyewe unavyotaka mwenyewe. Imeandika class, tuweke Kiswahili yetu. Imeandika darasa, aina yake text. Ukimaliza maana yake hapa atanifungulia table ambayo ina column tatu, moja, mbili, tatu. Mwisho ukimaliza funga, weka semicolon, ikimaanisha umemaliza kutengeneza jedwali. Bonyeza okay. Utakuta hajaweka ujumbe wote. Take care, kabla tujamweza okay tumefanya makosa, ila sio tatizo. Kama unakumbuka hapa ilikuwa hakuna kitu, utakuta hapa sasa hivi katuongezea kitu kinaitwa 19k.db. Kwa maana yake kafungua ile faili la juu kabisa kaliweka hapa, ambalo ni faili la database. Ndani yake ukiingia utakuta kuna table. Mimi nataka nione ndani, andika dot schema. Dot schema maana yake nionyeshe ndani ya hii database kuna nini. Bonyeza enter, atakwambia wewe umetengeneza table, ndani yake kuna column tatu, kuna column ya jina, kuna column ya lugha na kuna column ya darasa, lakini bado hujaweka data. Kwa kinachokuja sasa hivi ni insert na kodi zingine. Kwa leo tuishie hapo na ongera. NK Computer Training, be modern professional. Asanteni.